Katika hizi karatasi ni nyingi mno, mmeziona hizi? Hizi karatasi zinataja walimu wanaofanya mapenzi na wanafunzi. Mimi sina ushahidi, lakini haya ni maoni. Kama wewe umeandikwa mara 100 humu na wanafunzi wanakuonea wewe kwa lipi? Kwa nini asitajwe mwingine? Kwa nini utaje wewe tu? Lakini meantime, wakati uchunguzi unaendelea, nitakuelekeza kupitia halmashauri kwanza kuwahamisha hao walimu watatu hapo. Tena wahamishwe kwa tuhuma wakati tunaendelea na uchunguzi. Mkuu wa shule, tutakukabidhi orodha ya wanafunzi kwa wanafunzi ili na wao waadhibiwe. Lakini mkuu wa shule, tahadhari, this is your last warning. Kwa hiyo tutakukabidhi orodha yao waliotajwa wanakijiji wote. Mpaka ndani ya siku 7 wawe wamekamatwa, wamefikishwa kwenye vyombo vya sheria wakati tunaendelea na uchunguzi. Usipowakamata kituo cha Chala wewe hakikufai, tutakuondoa.
Hili linaumiza. Tunatengeneza vitanda watoto wahamie huku. Sasa walimu wenyewe baada ya kuwa ndio walezi namba moja ya watoto wetu wanaanza kufanya mapenzi na hili inaumiza. Waanze wao walimu kutembea na wanafunzi wetu, wala ile alikubaliki. Tunafanya nini? Tunatengeneza vitanda kule watoto wetu wahamie huku, wakati walimu wanakaa huku, wala ile alikubaliki. Na hili linaumiza. Na bahati nzuri mkuu wa wilaya, mimi nikushukuru kwa hili. Na ule na mtu ambaye ataona zoezi hili ni bovu, huyu ni shetani namba moja watoto hao. Ni mchawi namba moja watoto hao. Tunataka watoto wetu wa kike wasome, lakini hata pia nataka watoto wetu wa kiume pia na wao wasome. Sasa kama watu wanaweza kufika mahala wanaanza mahusiano na watoto wetu, wakati tunajua kwamba na wao ni moja ya wazazi, kwa sababu mwalimu ni mzazi pia.